Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, siku ya Ijumaa tarehe 3 mwezi wa 4, gazeti maarufu la Mwanasport liliweza kumnukuu makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ndugu Frederick Mwakalebela akitoa ushauri wake kwa bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF juu ya kuweza kufutwa kwa msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara 2019 2020 kutokana na maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa corona. Sasa mara baada ya kutrend kwa habari hiyo, afisa mtendaji mkuu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Senzo Mazingisa aliweza kutafutwa na kituo maarufu cha Clouds FM na kuweza kuulizwa ni upi mtazamo wake kutokana na suala hili la kusimama kwa ligi kuu soka Tanzania bara na hichi ambacho amekizungumza makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwanza Mazingisa aliweza kuzungumzia suala la wachezaji kuweza kukatwa mshahara kama jinsi ambavyo inafahamika kwenye vilabu vya wenzetu huko barani Ulaya, wengi wamekuwa wakikata mishahara yao na kuweza kuchangia jamii kwa ajili ya kukabiliana na virusi hivi vya ugonjwa wa corona. Na Mazingisa aliweza kuhojiwa kuhusiana na suala hili juu ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba kuweza kukatwa mishahara na kuweza kuchangia jamii kwa ajili ya kuepukana na virusi vya ugonjwa wa corona. Lakini Mazingisa aliweza kujibu kwa kusema kwamba haitakuwa rahisi ama bado hawajalifikiria swala la kuwakata wachezaji wa klabu ya soka ya Simba mishahara pamoja na watendaji wengine. Hiyo ni kutokana na makubaliano na mikataba jinsi ambavyo waliweza kuingia. Kwa hiyo ikitokea kuna haja ya kufanya hivyo, basi itawabidi waweze kuketi chini na wachezaji, benchi la ufundi na watendaji wengine ambao wanahisi itakuwa ni vema wakikatwa mishahara yao na wakaweza kuchangia jamii kwa ajili ya kupambana na maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa corona. Lakini mbali zaidi akaulizwa tena swali kuhusiana na msimu kuweza kusimama. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, kuna baadhi ya nchi kama Ubelgiji wao wameshaweza kumtangaza bingwa baada ya virusi hivi vya corona kuanza kusambaa, wakaona haitakuwa vyema kuendelea na ligi na wakamtangaza bingwa ambaye alikuwa anaongoza msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo Senzo yeye akasema kutokana na yeye anavyohisi, yeye angependa masuala yote ya michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara yaweze kumalizika uwanjani katika dakika 90, na endapo bingwa atatangazwa basi atangazwe bingwa ambaye amepatikana kutokana na michezo 38 ligi kuu soka Tanzania bara kuweza kumalizika, lakini pia aweze kupatikana kutokana na points ambazo ameweza kuzichukua na kuweza kushinda ama pointi zote ambazo ataziaccumulate yule mtu ambaye anastahili kuwa bingwa. Kwa hiyo yeye apendezwi ama mtazamo wake haupo kwenye kutangazwa kwa bingwa ama kufutwa kwa msimamo wa ligi, bali waendelee kuona jinsi gani ambavyo hali itaimarika na michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara ikiweza kurejea, basi ndo apatikane bingwa kutokana na kumalizika kwa michezo na kukusanya zile points ambazo zitamfanya huyo ambaye anastahili aweze kutangazwa. Ukitizama kwenye tangazo hili ama baada ya Frederick Mwakalebela kuzungumza, inaonekana kuna baadhi ya vilabu viliweza kuunga mkono suala hili la kufutwa kwa msimu huu wa ligi kutokana na matokeo pengine kuwa mabaya. Vilabu kama Singida United ambao ndo wanashika mkia katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia vilabu kama Mbeya City ambavyo mpaka hivi sasa havina title ama ile uhakika wa kuendelea kusalia kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo pengine inaweza ikawa ni sherehe kwa baadhi ya vilabu kunako ligi kuu soka Tanzania bara kutokana na kuwa na matokeo mabaya katika msimu huu, lakini pia kushindwa kuwa na uhakika wa kuendelea kusalia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Kama jinsi ambavyo unafahamu, TFF iliweza kutangaza mabadiliko ya timu ambazo zitaweza kushiriki kwenye ligi kuu soka Tanzania bara msimu unaokuja 2020 2021 kutokea kwenye idadi ya timu 20 mpaka kufikia idadi ya timu 16. Kwa hiyo kwa maana hiyo ilitakiwa kwenye msimu huu wa 2019 2020 ziweze kushuka takriban timu 4 ambazo ziko mkiani kule kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinaonesha pengine hawa ambao wako kwenye msimamo kule chini kinaweza kuwapa ahueni tangazo hili ama maoni haya ambayo yaliweza kutolewa na Frederick Mwakalebela, kwa sababu msimu ukifutwa ina maana timu zote zitaendelea kusalia, watachukua matokeo ya msimu wa 2018 2019 ambao kama tunavyofahamu Timu hizi ambazo zimecheza ligi msimu huu ndio zina vigezo na zimequalify kwa ajili ya kucheza ligi msimu. Kwa hiyo timu hizi 20 ambazo zipo hivi sasa zitaweza kuadvance kwenda kwenye msimu wa 2020 2021, yani msimu utakaoanza mwezi Agosti mwaka huu. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo vilabu vimetokea, wale ambao hawako kwenye msimamo vizuri, pengine inaweza ikawa ni taarifa nzuri kwao, ama maoni ya Fredrick Mwakalebela waliyachukulia kwa uzito na kwa furaha kubwa endapo TFF angeweza kuamua kufanya hivyo. Lakini pia michuano ya Azam Sports Federation Cup kama tunavyojua imefika hatua ya robo finali. Kwa hiyo nayo endapo ingefutwa basi bingwa angeendelea kusalia Azam FC ambaye alichukua kikombe hicho msimu uliopita mara baada ya kushinda kwenye mchezo wa finali. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo upepo ungeweza kubadilika, lakini pia ukitizama maoni hayo yasingewapa favor yoyote Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu Yanga walimaliza msimu uliopita wakiwa nafasi ya pili, lakini walipata ile nafasi ya kushiriki kwenye michuano ya kimataifa mara baada ya Simba Sports Club kuweza kufanya vizuri na kupata alama nyingi ambazo ziliongezea Tanzania nafasi kwenye zile nafasi za kushiriki michuano ya kimataifa. Ndipo Dar es Salaam Young Africans akaweza kushinda ama kupata nafasi ya kushiriki kwenye michuano ya CAF Confederation Cup kwa msimu huu ambao ulianza 2019 2020. Kwa hiyo unaweza kuona endapo msimu utaweza kufutwa na matokeo yakachukuliwa msimu uliopita, Azam FC angechukuliwa kama bingwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup ambalo alilishinda msimu uliopita. Kwa hiyo yeye ataiwakilisha nchi kwenye michuano ya CAF Confederation Cup msimu unaokuja, na Dar es Salaam Young Africans kwa hatua ya kumaliza nafasi ya pili kwa msimu uliopita, basi angekosa tiketi ya kushiriki kwenye michuano ya kimataifa kwa msimu unaokuja. Lakini hiyo taarifa ingekuwa ni sherehe kama nilivyoweza kukueleza kwa baadhi ya vilabu ambavyo havieleweki kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakiwa hawana uhakika wa kuweza kusalia katika msimu huu ambao unafuatia. Vilabu kama nilivyoweza kukutajia, kuna vilabu ambavyo viko dhoofu ali kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakiwemo Singida United, Mbeya City, Lipuli FC ya Iringa, wote wanaonekana hawana uhakika wa kusalia kwenye michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo endapo msimu ungefutwa, basi ingekuwa ni sherehe na vigeregere ama vifijo na nderemo kwa timu hizi ambazo hazina msimamo mzuri kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kama ulivyosikia kauli ya Senzo, yeye amewish ama ameona ni itakuwa jambo zuri endapo ligi itarejea na michezo ikaweza kumalizika katika uwanja ama dakika 90 zile ziweze kuamua jinsi gani ambavyo bingwa anaweza kupatikana na ni nani ambaye anaweza kushuka daraja katika ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo kauli hii ya Fredrick Mwakalebela, baadaye uongozi wa Dar es Salaam Young Africans uliweza kuitolea sababu ama kuitolea ile taarifa rasmi kabisa kutoka ndani ya klabu ya Yanga na kusisitiza kwamba huo sio msimamo wa Dar es Salaam Young Africans. Na pia gazeti hilo la Mwanasport waliweza kumnukuu vibaya makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Yeye hakutaja hivyo ama hakueleza hicho ambacho kimeweza kuelezwa na gazeti la Mwanasport. Lakini pia Yanga wao kama wao wanaombea kwamba virusi hivi vya corona viweze kudhibitiwa na mamlaka ambazo zinazohusika na baadaye ligi kuu iweze kurejea na hatimaye patikane bingwa kutokana na kucheza michezo yote 38. Lakini pia ambao watatakiwa kushuka daraja basi washuke daraja kutokana na kucheza michezo yote 38 na washuke kutokana na haki yao ambayo wameweza kuipata. Kwa hiyo so far hii ndio taarifa ambayo imeweza kutrend, akizungumza CEO Senzo Mazingisa na kituo cha Clouds FM kuhusiana na haya masuala ya kuahirishwa kwa ligi katika ligi kuu soka Tanzania bara, akitanabaisha kwamba yeye aspendi hiyo ligi iweze kuahirishwa kutokana na jinsi ambavyo mipango imeweza kuwekwa ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia akitanabaisha ni jinsi gani ambavyo endapo itahitajika wachezaji kuweza kukatwa mishahara basi yeye atakaa na wachezaji pamoja na bodi ya wakurugenzi itakaa na wachezaji pamoja na watendaji wengine wa benchi la ufundi kuangalia ni jinsi gani ambavyo wangeweza kudonate ama kuchangia kiasi cha fedha katika kipindi hichi ambacho jamii ingewahitaji kuweza kuchangia kwenye kupambana na maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo hizo ndo assumptions kutoka kwa CEO wa Simba Senzo Mazingisa, lakini awali pia uliweza kuzisikia assumptions kutoka kwa makamu mwenyekiti wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans kuhusiana na msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu, lakini pia Yanga wakaweza kutoa tamko wakikanusha hicho ambacho ameweza kukisema mwenyekiti wao Frederick Mwakalebela. Hem, nipe mawazo yako sasa, nafikiri ni muda na mimi ningesikia lolote kutoka kwako. Hebu unahisi msimu umalizike, mechi hizi 38 ziweze kuchezwa zote, ama unahisi sehemu ambayo tumeweza kufika ni vema msimu ukafutwa na matokeo ya msimu uliopita yaweze kuchukuliwa, Simba akiendelea kuwa bingwa?
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.